Kwingineko, kunapokuwa na kiangazi, wakati mwingi wanawake na wasichana ndio huathirika zaidi wakitafuta chakula na maji kwa manufaa ya jamii. Lakini Flora Nzambuli ambaye ni mkazi wa eneo la Yana, kaunti ya Kitui, amevumbua mbinu za kustahimili ukame na shida kubwa ya maji maeneo ya Ukambani. Kwa kipindi cha miaka 5 hajawahi kukosa maji katika boma lake licha ya ukame unaoshuhudiwa kila wakati. Susan Ndunda amerejea kutoka Kitui na ripoti kamili.
Safari yangu ya kwenda kaunti ya Kitui ilinipitishia katika eneo la kivutio cha watalii cha Mlima Nzambani. Haja yangu ikiwa ni kufika Kitui Kusini katika eneo la Yana ambapo nakutana na Flora Nzambuli. Nilianza kwa kumuuliza anipe simulizi ya jinsi maisha yalivyokuwa awali.
85, 86, 87 kulikuwa maji, kulikuwa kukinyesha, tulikuwa tunapata mvua mbili. Lakini kutoka 1990 hapo hapo kukaanza kubadilika. Kukienda saa 8 ya usiku unakuja saa 7, unachoka na hata hutaki kukula.
Mabadiliko tabia nchi yamebadili akina mama kama Flora ambao ndio wanaathirika zaidi wakati wa ukame. Wamechimba vidimbwi vya kuhifadhi maji wakati wa mvua ambayo itatumika wakati wa kiangazi. Flora aligundua kuwa kwa kuchimba kidimbwi cha kuhifadhi maji atakuwa na afueni hata wakati wa kiangazi. Baada ya kuona umuhimu wa maji haya alichimba vidimbwi vingine.
Niliona hii maji ilijaa hapa ikatoka na spillway. Ilitoka hivi nikaenda hapo chini nikakuta ai, maji yangu imeanza kwenda. Nikasema hapana, wacha nianze kuchimba zingine huko chini. Nikachimba zingine mbili, nikaendelea na kuchimba, naweka bench terraces ndio hiyo maji isiende.
Na ni vipi umekuwa ukihifadhi maji hayo kutoka msimu mmoja hadi msimu mwingine?
Siku hizi na kukinyesha naleta water pump na pump maji hapa mpaka kwa boma yangu mahali niko na tanki kubwa. Sasa ile maji inatoka hapa ni yangu ya mahitaji ya nyumbani. Si ndio ni mingi?
Hapo awali alikuwa akinyunyuzia mimea yake maji, lakini akasitisha zoezi hilo kwani maji yalikuwa yanatumika mengi.
Na niko na ka chicken garden mahali natoa greens once per week. Sitaki kuona hata drop ikienda nje.
Idara ya hali ya hewa kaunti ya Kitui imekuwa ya manufaa kwa wakulima kwa kuwapa utabiri wa hali ya hewa kupitia mitandaoni.
Lakini mvua ikiwa kidogo, kuna zile mbegu tunaita DTCs ama drought tolerant crops ambazo zinaweza vumilia kukiwa na mvua kidogo na hali ya joto ikiwa juu. Wale tumewaambia wapande hizo na kuatilia hiyo mashauri maanani, wamefurahia wakiona wako na mavuno.
Amos Wemanya ni mshauri mkuu katika shirika la PowerShift Africa. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya mabadiliko tabia nchi.
If we can invest in water harvesting systems so that the water that is normally wasted when we have rains is stored to be used when the rains fail, to be able to enable these farmers to continue producing even when the rains are not coming, would be important.
Wemanya anasema ukusanyaji wa maji ya mvua ndio suluhisho ya shida kubwa ya maji Ukambani.
So local level action is needed to be able to help various communities that are affected by climate crisis to be resilient. And this might include providing timely information to these communities so that they are able to prepare early enough for an impending, for example, floods or drought.
Baada ya kazi za nyumbani, Flora huungana na akina mama wenzake katika kikundi kuhimizana jinsi ya kubadilisha mazingira ya sasa.
Tukikutana kwa vile huku kwetu kuna ni kukavu, arid area. Sasa tunaongelea habari ya mazingira, vile tunaweza kurejesha nchi mahali ilikuweko tangu mwanzoni.
Ripoti ya shirika la afya ulimwenguni WHO mwaka wa 2021 inasema kwamba watu zaidi ya bilioni 2 wanaishi katika mataifa ambayo yana uhaba mkubwa wa maji, idadi hii ikitarajiwa kuongezeka kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Licha ya lengo endelevu la Umoja wa Mataifa kuhusu maji safi kulenga kuafikiwa mwaka wa 2030, nayo ripoti ya shirika la watoto ulimwenguni UNICEF inakadiria kwamba watu milioni 785 kufikia sasa hawana maji safi ya kutumia. Katika uzinduzi wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu maji UN Water tarehe 22 mwezi Machi mwaka huu mjini New York, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema, nikimnukuu, "Serikali lazima zibuni mikakati ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata maji na kwa usawa, huku wakitunza vyanzo vya maji." Susan Dunda, Runinga ya Citizen.